Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania Bara. Nizungumze pia na mheshimiwa. Mheshimiwa, habari za asubuhi. Kwa asiyekufahamu pia naomba nikumbushe majina yako.
Naitwa Ayubu Mohamed Mahmud, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja.
Kutoka Zanzibar Dodoma. Kubwa zaidi bila shaka ni kumfahamu haswa makamu mwenyekiti ni nani. Niambie kidogo, wataraji makamu mwenyekiti mwenye sifa zipi?
Chama cha Mapinduzi siku zote hakijawahi kukosea na kina misingi yake kikatiba, lakini kimaadili. Kadhalika Chama cha Mapinduzi kimekuwa na utamaduni mzuri wa kupata viongozi wake. Kwa hiyo pengine mimi nisingelikuwa mtu sahihi kutoa sifa za makamu mwenyekiti kwa sababu tayari zipo na zimewekwa kwa utaratibu maalum. Lakini matarajio yangu kwamba tutapata makamu mwenyekiti mweledi mwenye uwezo mkubwa ambaye ataweza kusaidia Chama cha Mapinduzi na kumsaidia mwenyekiti vile vile kuendelea kukivusha chama hiki katika hatua mbalimbali.
Chama chenyewe akiona vipi chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa chama?
Kiko imara sana, kiko imara, demokrasia imezidi kukua, kimekuwa kinazidi kupata washabiki na wapenzi, na kwa sasa kama tunavyoona kila mmoja hata aliye upinzani basi anatamani kuwa mwana CCM, na ndio maana kwamba tunasema kwamba katika kipindi hiki kifupi cha Dr. Samia Suluhu Hassan chama hiki kimepiga hatua kubwa sana ya kimuundo, kiutendaji na mafanikio.
Zanzibar kwenyewe kukoje? Tumzungumze pia Rais Dr. Hussein Mwinyi.
Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Na sisi kule Zanzibar tunasema kwamba tukienda kwenye utekelezaji wa ilani basi tuko zaidi ya 100%. Na kwa nini zaidi ya 100%? Ni kwa sababu ya kuwa utekelezaji wa malengo yaliyopangwa kwa mujibu wa ilani, ye maeneo mengine ameshafanya zaidi ya mara 4 au 5 ya yale malengo. Kwa hiyo kwa sasa kwa upande wa Zanzibar tuko vizuri sana.
Nilimsikia mtu mmoja anasema inawezekana Dr. Mwinyi kafanikiwa zaidi kwa sababu ya nchi kuwa ndogo na idadi kutokuwa kubwa ya watu kama ilivyo Tanzania Bara. Hili lina mahusiano yoyote labda na mafanikio yake?
Kwanza hilo lisipelekee kuonekana labda Dr. Samia Suluhu Hassan hajafanikiwa. Naye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini siku zote kwenye utawala au kwenye uongozi kuna mambo ambayo yanapelekea kiongozi kuweza kupimwa na kuonekana kwa kiasi gani ameweza kupata mafanikio. Kuna kitu wanaita benchmarking au kipimo. Na benchmarking inaweza ikapimwa kati ya mtu na mtu au awamu na awamu, lakini pia benchmarking nyingine ni ilani na halisi au nchi na nchi au ukanda na ukanda. Kwa hiyo vipimo hivyo vyote tukiviingiza kwenye mizania, kwa upande wa viongozi wetu wote wawili hawa wamepata mafanikio makubwa sana. Na hilo linapimwa kwa factors au vipimo vingi sana, vikiwemo ukuaji wa uchumi, kuongezeka kwa thamani ya fedha, ujenzi wa miradi au kwa maana ya miundombinu, lakini vile vile ukuaji wa demokrasia na kadhalika. Kwa hiyo tunapozungumza mafanikio, kila mmoja utaweza kumchambua katika engo ya kwake, kwa sababu anaweza ikawa mmoja ana mafanikio zaidi kwenye engo hii na mwingine ana mafanikio zaidi kwenye engo nyingine, lakini kwa ujumla wake, kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunayo mafanikio makubwa.
Kwa ni kwamba baadaye mwaka huu inawezekana asubuhi mapema ama
Mimi niseme tu, sipaswi kuwasemea wananchi wote, lakini napaswa kusema ninachokiona kwa ninavyoona kwa pande zote mbili za Tanzania, Zanzibar na upande wa Tanzania bara, na Chama cha Mapinduzi kilivyoweza kutekeleza ilani kupitia viongozi wetu hawa wawili, basi ninaamini kwamba Watanzania wataendelea kutoa imani kwa Chama cha Mapinduzi.
basi. Mimi nikushukuru sana mheshimiwa, nikutakie kila la heri. Naam, nizungumze na mzee wangu pia anayefahamika kama Julius Masubo kutokea mkoa wa Mara eh?
Ya mkoa wa Mara.
Naam, kutoka Mara mpaka Dodoma. Hali ya Dodoma kwanza waiona vipi na shamra shamra ambazo zinaendelea hapa Dodoma kwa ajili ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi?
Tofauti na shamra shamra zinazoendelea, kwa kweli mji wetu wa Dodoma unapendeza. Unapendeza kwa mandhari yake, kwa majengo yake na hali yake jinsi ilivyo. Tuseme imechukua muda mfupi sana mji kuwa mkubwa kiasi kikubwa sana. Na jana tumetembelea kwenda Ikulu, tumeona hali halisi jinsi ilivyo. Ikulu nzuri sana ya Kitanzania, Ikulu ambayo tumejenga sisi wenyewe, hatujengewa na wakoloni. Kwa hiyo tumetumia nguvu yetu ya uchumi wetu kujenga Ikulu yetu ya Tanzania. Kwa kweli hali ni nzuri. Hilo la kwanza. La pili, hali halisi ya mkutano kama unavyoona sasa hivi, kwa kweli Dodoma ni kijani. Tumekuja kufanya kazi tuliotumwa na wanachama.
Tumekuja kufanya kazi tutumwa na Watanzania wenyewe. Tumekuja kufanya kazi tutumwa na wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo kuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kipevu ambacho kinaweza kuongoza nchi kwa muda mrefu sana.
Miaka zaidi ya 45 sasa mko nayo, wakiona chama kikikua kwa vile ambavyo kinasimamia misingi ya kuanzishwa kwake.
Kwa kweli chama sasa kimekomaa. Ukomavu wa chama ndio maana vyama vingine vimeanza kuporomoka vyenyewe. Unajua, unapokuwa umekomaa, wale wanataka kupambana nao wanaanza kutafuta mbinu mpya ya kujijenga upya. Sisi tunaendelea kujijenga na wao wanatafuta mbinu gani watumie ili kuweza kutafuta utawala. Japokuwa nasema tunajiandaa kuitoa sisi madarakani, hiyo ni ndoto. Ni ndoto ya linyacha kabisa, haiwezi kusimu kutoa sasa hivi kwa sababu vyama vyote bado inatakiwa wajifunze, wakomae na baadaye ndio tuweze kupambana nao. Tuna nguvu kubwa sana.
Ajenda kubwa zaidi leo ni kumfahamu makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanzania bara. Wamtaraji mwenye sifa za namna ipi?
Kiongozi ambaye tunatarajia kupata leo ni mkomavu wa siasa. Alianza ndani ya siasa muda mrefu. Sio tu ameanza jana akachukua kadi akaingia, hapana. Amepitia ngazi mbalimbali za uongozi na ameonyesha nguvu ya uongozi wake. Huyo amepitia kwenye vikao halali vya Chama cha Mapinduzi. Sisi tuna kwa utaratibu wa chama chetu unaanzia ngazi ya kamati kuu. Kamati kuu imeenda imemchuja huyu mtu nyumbani mpaka kazini kwake anakofanya. Halmashauri kuu imeenda kumthibitisha. Kazi yetu sisi ni kuletewa jina tuangalie, je, huyu ndiye? Kwa hiyo sisi tutapiga kura za ndio na hapana, ndio tunasubiri kufanya hiyo kazi leo.
Basi mimi nikushukuru sana mzee wangu, nikutakie kila la heri. Asante. Naam. Mtazamaji, tuzungumze pia na wajumbe wengine mbalimbali. Nigeuze kitambulisho chako kidogo. Habari za Tabora.
Tabora nzuri.
Majina kidogo mheshimiwa, naomba nikumbushe, lakini kadhalika tuanzie jimboni kwako tuje Dodoma kidogo.
Kwa majina naitwa Seifu Hamisi Saidi Gulamali, ni mbunge wa jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora. Lakini pia ni mjumbe wa mkutano huu mkuu wa CCM Taifa.
Mengi yanazungumzwa, lakini baadhi ya watu pia mheshimiwa wanazungumza kwamba ni wakati at least chama kuwa na makamu mwenyekiti ambaye umri hujakwenda sana. Nikuulize swali hili pia kama kijana mwenzangu, nafikiri ni wakati sasa hivi kuwa na makamu mwenyekiti ambaye ni kijana.
Kwanza tunashukuru leo tuna jukumu moja la kumpitisha makamu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia kupata utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 4, lakini pia kuangalia mustakabali wa uchaguzi ambao unaotarajia kuwa nao hivi karibuni wa 2025, namna gani tutauendea. Kwa hiyo unaweza kuona tuna matukio makubwa matatu kuhusiana na umri wa kuwa na makamu mwenyekiti ambaye ni kijana. Tukipata sisi kama vijana itapendeza, lakini nafasi ile ya makamu mwenyekiti ni nafasi ambayo anashikilia mtu mwenye uzoefu mkubwa ambaye amepitia mambo mengi ndani ya chama na serikali, mtu ambaye anaenda kuwa pia mwenyekiti wa kamati ya maadili. Kwa hiyo kuwa na mwenyekiti wa kamati ya maadili maanake anahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza panapokuwa na migogoro ndani ya chama, ni mtu ambaye asiyekuwa na mihemko, lakini mtu ambaye anaweza kutuliza pressure za wale ambao wameitwa kwenye kamati za maadili. Kwa hiyo unaweza ukaona ni tunataka kupata makamu mwenyekiti tupate makamu mwenyekiti wa aina gani. Kwa hiyo tukipata sisi kama vijana ni sifa na ni heshima, lakini pia tunatarajia atakuwa ni mtu wa makamu.
Umezungumza vizuri kwamba miongoni mwa vile ambavyo vitakuwa ndani ni pamoja na kupata ripoti ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niambie kidogo kuhusu safari ya miaka 4 ya Rais Samia Suluhu Hassan. Imekukosha wapi haswa kutoka jimboni kwako na hata kwa Tanzania kwa ujumla?
Binafsi nisiwe mtu ambaye ninamumunya maneno. Kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika katika kipindi kifupi sana cha Mama Samia Suluhu Hassan. Na huwa watu wanasema kwamba kila kiongozi akija tunamsifu yule kiongozi. Na tunaweza kuweza kusema ni kwamba kila kiongozi anapokuwa anakuja huwa anakuja tofauti. Na bahati nzuri ni kwamba unapokuwa umeshika madaraka au nafasi, unabidi ufanye zaidi ya aliyekuwa amekutangulia. Ndio maana unampa sifa. Kwa hiyo naweza nikakupa mfano Mama Samia toka ameshika madaraka, sisi wilayani kwetu Igunga kama wilaya tulikuwa tukipokea fedha za barabara ilikuwa bilioni 1 kwa mwaka. Lakini aliposhika madaraka yeye ndani ya mwaka ule mmoja alitupa bajeti ya bilioni 4 kwa barabara ndani ya jimbo letu. Kwa hiyo ni mara 3 au mara 4 zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini usimsifu. Ndani ya kipindi chake kifupi tumepewa ujenzi wa shule mpya za msingi na sekondari zaidi ya 6 ndani ya wilaya yetu ya Igunga, majimbo mawili. Unaachaje ku appreciate kazi nzuri kama hii? Tumejenga wanaita katika hospitali yetu ya wilaya tuna kitu kinaitwa ICU ambayo tulikuwa hatuna, leo tunayo. Ni jambo ambalo tulikuwa hatutarajii kulipata, lakini leo kipo. Kwa hiyo mgonjwa Anaweza kwenda ICU ukiwa pale pale Igunga. Si hahitaji tena akimbizwe Dodoma, akimbizwe Tabora, akimbizwe Shinyanga. Pale pale tuna hicho kitengo ambacho tayari tumeturahisishia sisi wananchi. Badala ya kusafiri umbali mrefu, ni just unakwenda hospitali ya wilaya unapata hizo huduma. Lakini unawezaje kuacha kumsifu Mheshimiwa Rais kwa mapinduzi makubwa ambayo ametupa kwenye sekta ya elimu? Shule zote za sekondari ndani ya wilaya yetu ya Igunga zimepata madarasa mpaka yamezidi idadi ya wanafunzi. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa nzuri, lakini hayo ni machache ndani ya jimbo letu. Kitaifa unaweza ukaona miradi mikubwa yote ambayo iliachwa na marehemu Daktari Dr. Magufuli ameimaliza na mingine ipo kwenye mchakato wa kumalizwa. Kwa mfano unaweza kuona bwawa la Mwalimu Nyerere ambayo ilikuwa chini ya asilimia 30, leo asilimia 98. Ujenzi wa SGR ilikuwa chini ya asilimia 35, leo karibu asilimia 90 kwa asilimia 100 Dar es Salaam Dodoma imekamilika.